Bahati mbaya zaidi, walipomshughulikia mama hapa, na mimi baadaye wakazunguka kwangu, wakanishusha kwenye gari. Kilichoniokoa nilikuwa nimevaa t-shirt ya Mama Samia
Katibu wa UVCCM mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Sai Samba amefanya ibada ya shukrani katika kanisa la Anglican Kimobwa la Kasulu mjini baada ya kunusurika kufa kwa tukio la utekwaji dhidi ya majambazi yeye pamoja na familia yake. Akizungumza wakati wa ibada hiyo, amesema siku ya tukio alikuwa safarini akielekea kwenye mazishi ya marehemu mama yake huko mkoani Simiyu wilayani Bariadi. Kabla ya kufika wilaya ya Kibondo ndipo hali ilibadilika na kuvamiwa na majambazi.
11. Nadhani ingeandikwa historia ngumu sana hapa duniani kwamba neema yawezekanika na mamangu ndogo pamoja na shemeji yangu mama Hai, tungepoteza maisha. Historia ingeandikwa kwamba wamefariki kwa sababu walikuwa wanaelekea kwenye msiba wa mama mzazi wa Timotheo. Kwa mimi niliwaomba twendeni, na ndio tukaanza safari. Tulipofika kama alivyoeleza pale Kifura, hali ikawa sio nzuri, tukakuta magogo. Bahati mbaya zaidi, walipomshughulikia mama hapa, na mimi baadaye wakazunguka kwangu, wakanishusha kwenye gari. Kilichoniokoa nilikuwa nimevaa t-shirt ya Mama Samia, imeandikwa, ina picha kubwa sana hapa mgongoni. Wakasema kumbe huyu ni kiongozi, lakini walikuwa wanaangalia labda ni askari. Nadhani askari huwa hawapendi pendwi hivi kidogo na majambazi, kwa sababu wakikutana nao wanaamua kama walivyoamua. Kwa hiyo mimi nikaanza kushughulikiwa kweli kweli pale, mara vua nguo, mara nini, toa hela, mambo mengi waliotufanyia kwa kweli sio mazuri hata kusema. Baadaye wakaondoka na mabegi yetu, simu zote na pamoja na fedha tulizokuwa nazo, basi wakatukomea. Lakini cha ajabu, wakati tunafanywa hivyo, ilikuwepo gari mbele ya magogo kama kenta hivi. Wakati huo amepoteza fahamu, na mimi nimeshapata nafuu kidogo, nikaenda kuyafungua yale magogo. Ile gari ikapita pale pale kwenye eneo ambalo nimepangua yale magogo. Nikawaomba, jamani, tumevamiwa, naomba msaada wenu. Wala hawakutujali kabisa. Hebu muone mambo ya Mungu yalivyo. Lakini wale jamaa walichukua vifaa vyote na gari wakawa wameharibu. Wema wa Mungu tu, yani kama vile alituweka katika nadhifu nzuri, tukawa tumeponyoka kwa namna hiyo. Wakaondoka, tukajiandaa sasa, na mimi nikaendesha gari kuwapeleka wenzangu hospitalini pale Kifura. Baadaye nikaenda kuripoti polisi kituo.
Na kwa niaba ya familia au unaona hapa wote ni familia, tumekuja kumshukuru Mungu kwa matukio tuliyoyapata tarehe 11 mwezi wa 3 wakati tukielekea Mwanza msibani kwa mama mkwe alikuwa amefariki, tunaelekea msibani. Kwa tumeanza safari pale, mimi naendesha gari. Fika eneo moja linaitwa Kifula, chini kuna kabonde fulani hivi, nikaona kuna magogo yamepaki pale, nikajua nimepita njia ya Wachina, otherwise nimekosea njia. Kwa hiyo nilipoona yale magogo, waliokuwa nyuma, dada yangu na mama yangu mdogo, hawakuwa wanaona kwa sababu walikuwa wamelala wao nyuma kwenye siti ya nyuma, wananipia nilikuwa nimeweka kuna mto huko, basi wameegamia wamelala. Lakini mimi nilikuwa dereva na mwenzangu alikuwa mbele, na mwenzangu pia hakujua yale magogo ni ya nini. Ila mimi nilipoona yale magogo nikajua tayari tumepita njia nyingine. Baada ya hapo nilirudi nyuma ili najua labda ile njia sio sahihi. Vile narudi nyuma nilisikia bunduki napigwa juu. Kidogo ghafla wakapiga kioo cha mbele ambacho mimi nilikuwa naendesha gari. Kidogo pale wakawa wamenichomoa mle kwenye gari na kuniambia sasa hivi tunaomba simu, tunaomba hela. Sijakaa sawa, nimeshapigwa fimbo ya mgongoni tayari, nikapigwa mjeki, ule mjeki ukanichana hadi kwenye ngozi. Kidogo nikachanwa kisu nikadondoka chini. Nilipodondoka chini nikapoteza fahamu.
Leo hii tarehe 16 nasimama mbele ya madhabahu na mwenzangu, lakini pia wakati huo tukiambatana na mama Hai shemeji yangu na mama yetu mzazi Ambaye hajafika ukumbini humu amefunga, ambaye tulikuwa kwenye msafara mimi na familia. Wakati nilipopata taarifa ya kufiwa na mama yangu mzazi, kwa kweli nilikuwa na kama vile nimepofuka macho na roho. Nikawaambia, jamani, twendeni. Kama leo Neema asingekuwepo duniani, kwa kauli yangu hiyo na mama yangu alidogo, askari afande OCD na maaskari wake kama 16 wakaja, wakafanya patrol, wakaenda kwenye eneo la tukio, tukalala pale pale, tumekesha tuko pale kituoni. Na baada ya kutoka hospitali ya Kifura, basi nadhani walitupa heshima kubwa. Afande RPC mkuu wa jeshi la polisi mkoa akaja saa 2 tu ameshafika pale Kifura Kibondo, akatupa pole, akatafuta hilo swala akaelezea vizuri, akawapa maagizo maafande pale. Basi baadaye sasa kwa Wasamaria mwema akatuchukua tukaenda kujistiri, kuvaa nguo na kuoga, akatupa na chai. Kama saa 8 hivi tukaanza safari, japo gari ilikuwa ina hali sio nzuri. Na mama sasa akawa amekaa vizuri, japo anaumwa, walimkanyaga tumboni humu pamoja na mafimbo yale na panga walizomkata. Basi tukaendelea na safari, tukamwambia Mungu, Mungu, sisi hapa tumepata ile tatizo, lakini tunaenda kwenye tatizo kubwa zaidi, kwa sababu mama yangu mimi hawezi akazikwa sipo. Nikawaomba tena kwamba tuanzeni safari. Wakati gari sasa inakuja hydraulic. Kwa hiyo kuna fundi pale Kibondo akatusaidia lita 4 za hydraulic kuongeza wakati tunakwenda nyumbani. Tukafika mpaka Mwanza, tumeanza safari saa 10 kutoka Kibondo, Mwanza saa 4. Tukalala, kesho asubuhi tukaongeza hydraulic kwenda nyumbani Bariadi pale. Basi tukaanza safari, tunaongeza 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 mpaka tumefika. Tulipofika tu nyumbani saa 6 hivi, basi wakatupokea pale. Basi mazishi yakaanza saa 7, saa 8 tukawa tumemzika mama, tukamaliza. Basi ukoo ukakaa, nikatoa taarifa. Wakati huo sasa tulikuwa tumeshatoa taarifa tulipokuwa tumevamiwa, nikatoa mimi kwenye mfumo wetu wa uongozi level ya mkoa, mkoa kwa mkoa kuwasiliana. Ninapokwenda Simiyu wakatoa taarifa, wakapeleka taarifa mpaka pale nyumbani kwenye msiba, kwa sababu ni mtu ambaye ninafahamika kule, kiongozi mkubwa, wakapeleka taarifa vizuri. Basi tulipofika tukazika, tukamaliza vikao vya ukoo, tukaanza gari tumeiweka pale. Ilikuwa haina vioo, mama ameendesha hapa, haina vioo, baridi, mvua, tunapambana nayo hivyo hivyo. Basi tulipomaliza kesho yake sasa gari tukaamua kuipeleka garage. Bahati mbaya sasa tunaiwasha haiwaki. Ikabidi niombe mafundi wakaja kuikokota wakaipeleka mpaka garage. Tumewapa mafundi nao sio salama, wanataka hela tu. Wakatengeneza wakaharibu zaidi gari, hela tukatoa hela za bure karibu 800,000. Ikabidi tena nichukue hatua ya kutoka Mwanza nani Simiyu Bariadi kuileta Mwanza, niko nao. Akaendesha mama, anaendesha huku, tunamtia moyo kwambia mama, haya mambo ya kupita, tuko salama. Wamechukua vyote lakini wametuachia uhai. Basi tukaanza safari kurudi Mwanza, hatuna hata shilingi. Mungu alivyo ajabu. Mafuta viongozi wenzangu walikuwa nikigonga kasimu kidogo wananisaidia. Sehemu aliyenisaidia mkuu wa mkoa kaka yangu Tobias Andengenye akanisaidia, nikaweka mafuta, tukarudi mpaka Mwanza. Nilipofika Mwanza mama akaanza kulalamika sasa, gari tutafikaje Kasulu nani Kasulu Kigoma. Mimi Mungu kama vile aliniotea akanipa nguvu tu, akaniambia hebu jaribu wewe, una watu hapa wakubwa wenzako. Nikamtafuta katibu mmoja anaitwa Mabu na Omari Mtua, yuko pale Mwanza, katibu wa CCM mkoa, katibu mwenzangu. Nikamwambia, akatustiri pa kulala pakula siku mbili. Wakati hiyo akaomba gari yetu aipeleke yeye mwenyewe garage kwa gharama zake. Bwana, maajabu ya Mungu hayo. Gari kaenda kutengenezwa vizuri na fundi anayemwamini mpaka tukamaliza, gari kapona. Kesho yake kama siku ya pili ya tatu sasa tukaanza safari kama saa 9.
Tukaanza safari, tukaja kulala Nyakanazi. Baadaye asubuhi yake, kwa sababu ya hofu, mama alikuwa akiona tu kaugiza, akasema hapana, tusiende. Kwa hiyo tukalala Nyakanazi pale. Asubuhi yake tukaamka na safari mpaka Kakonko. Nifika pale Kakonko, mafuta tumeishiwa, nikamtafuta katibu wangu pale huko Kakonko, akanisaidia pale lita, nadhani alisaidia lita 20 nadhani. Tukaja mpaka Kibondo. Tulipofika Kibondo tukakuta habari njema sasa kwamba baadhi ya vifaa vyetu vimepatikana. Wamevipata vitambulisho vyote vya kazi, NIDA, sijui NSSF, vya kwangu na vya mke wangu. Vya mama haye hakupata kwa kweli, na mama mzazi ndio alipata baadhi ya nguo zake. Basi tukawashukuru jeshi la polisi pale.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hata sisi walituvua nguo kama baba mchungaji alivyoongea, na sisi tulishushwa kwenye gari na tukavuliwa nguo, ila palikuwa hamna anayeona mwingine, kila mtu alikuwa anajua ina lillahi ina lillahi, ndio tulikuwa tunajua iliyopo. Maana risasi zilikuwa nyingi, mapanga yalikuwa mengi.
Aidha, Mheshimiwa Sayi Samba amelishukuru jeshi la polisi la mkoa wa Kigoma kwa msaada na ushirikiano walioutoa mara tu baada ya kupata taarifa, huku akimpongeza mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye na wengine wengi, ambapo alitoa vyeti vya shukrani kwa kutambua mchango waliotoa katika tukio hilo.
Wangu mzazi na mama wangu mdogo Mama Doris na baba yangu mdogo Sayi Samba. Kiukweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi wako salama, maana tunamshukuru Mungu, bila Mungu wasingekuwepo hapa.
Kiukweli nilipata taarifa kama ametekwa, hata sikuamini. Nikapiga simu lakini simu haikupatikana. Nikajaribu tena kupiga simu lakini simu haikuweza kupatikana. Nikauliza kwa undani zaidi, ndipo waliposema kwamba
Kwanza taarifa hizi nimezipata kama wiki moja iliyopita, na alinipigia simu yeye mwenyewe katibu wa vijana ndugu yetu Sayi Samba. Akiwa ananialika nije kushirikiana naye kwenye misa hii ya kumshukuru Mungu kwa kuwanusuru. Nichukue nafasi tu hii kulani vikali matukio haya ambayo sio mazuri katika nchi yetu, yanavunja amani. Lakini pia nimpongeze sana familia ya Sayi Samba na mke wake Neema kwa namna ya kuona kwamba kuna umuhimu ya kumshukuru Mungu baada ya kuwa amewanusuru kwenye matukio hayo makubwa hayo. Maana ni wachache sana wanaotambua kwamba amenusurika kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sayi Samba amekuwa katibu wa wilaya hapa Kasulu kwa muda mfupi sana. Lakini kwa muda mfupi alioishi hapa Kasulu, mimi nimeshirikiana naye vizuri sana kwenye maendeleo ya kata yangu, lakini pia kwenye mambo ya kichama, hasa umoja wa vijana. Kwa hiyo mimi sikuona ajabu sana, na ndio maana inawezekana hata Mungu alimuona akampandisha haraka kwenda kuwa katibu wa vijana wa mkoa wa Kigoma.
Nipende kushukuru Mungu kwa siku ya leo. Hii ni mara ya pili nasali kwenye kanisa hili la Anglikana Kimobwa. Lakini nimshukuru sana ndugu yetu Sayi Samba. Ni jambo ambalo amefanya jema. Unapotoka kwenye hatari kubwa ya namna hiyo, Mungu akakujalia ukawa umenusurika. Yani ni jambo la muhimu kumshukuru Mungu.